Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumaini langu uko poa kabisa na uko katika afya njema. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo nda fresh, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kwa ajili ya taarifa moja tu, na hii ni taarifa nzito kweli kweli ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, taarifa hii hapa moja kwa moja inamuhusu Masanja Mkandamizaji, namzungumzia mwenyekiti wa kanisa la Feel Free Church, na pia vile vile ni mchekeshaji wa The Comedy. Hivi ni taarifa ambayo moja kwa moja ni ya kusikitisha kutoka kwa upande mzima wa Harmonize na kanisa lake, lakini pia vile vile na mke wake Monica. Huyu ambaye unamuona katikati hapo ambaye amemzungusha kiduara, huyo ndo mke wa Masanja. Lakini huyo wa kushoto kabisa ambaye amevaa koti jekundu ndiyo jamaa ambaye amejinyonga. Amejinyonga siku ya juzi na leo hii ndiyo mazishi yake yanafanyika katika jiji hili la Dar es Salaam. Sasa bwana, ni kwamba hii ni taarifa ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, yani kupitia katika peji tofauti tofauti za Instagram na peji tofauti tofauti za mitandao ya YouTube. Basi taarifa imekuwa ni hii hapa ya jamaa huyu ambaye amekuwa ni katibu wa kanisa la Feel Free Church la mtu mzima Masanja Mkandamizaji ameweza kujinyonga na sababu kubwa inasemekana kwamba huyu katibu ametembea na mke wa Masanja. Ametembea kwa muda mrefu tu, lakini hivi juzi juzi ameona uvumilivu umekuwa ni mzito kwelikweli kwa upande wake, hivyo basi akaamua andike ujumbe na akaweza kujinyonga kwa sababu amefanya kama ni dhambi, na ameona ameamua kukiri kwa jamii nzima na pia vile vile katika kanisa husika la mtu mzima Masanja Mkandamizaji. Nazungumzia kanisa hili hapa la Feel Free Church. Sasa bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba jamaa aliandika ujumbe kwamba anaomba radhi kwa kitu ambacho amekifanya, lakini pia vile anashukuru kwa upendo ambao amepata kwa mke wa Masanja. Yani namzungumzia hapa Monica, huyu dada ambaye amemzungusha kiduara cha rangi ya pinki, mke wa Masanja. Hivyo basi anashukuru kwa upendo wake, lakini pia vile anaomba radhi kwa Watanzania wote na familia yake kwa jambo ambalo amelifanya, kujitoa uhai yeye mwenyewe na kuona jambo hilo ni zuri kwa upande wake na kuweza kuacha watu waishi salama kabisa na ndoa yao ikae katika amani kubwa. Yanazungumzia ndoa hii ya Monica na mtu mzima Masanja Mkandamizaji. Sasa hilo ni swala ambalo limekuwa likitrendi na tumaini langu mtakuwa umelipata na umelisikia katika sehemu tofauti tofauti, lakini niko hapa kwa ajili tu ya ujumbe ambao ameutoa mtu mzima Roman Mkatoliki, Roma Zimbabwe na wasanii wengine kuhusu swala ambalo hili ambalo limekuwa likitrendi katika mitandao ya kijamii. Unaona wasanii wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, lakini pia vile wasanii wakubwa kama kina Harmonize au kina Diamondplatnumz wamekuwa wakigusia kwa umbali ama kwa uchache wake kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa siku hii ya leo nitasoma tu ujumbe wa mtu mzima Roman Mkatoliki ama Roma Mzimbabwe kuhusu swala hili ambalo limetokea katika wiki hii ya mwezi wa tisa, mwezi wa huu wa 10 mwanzoni kabisa. Sasa Roman Mkatoliki bwana ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, lakini ujumbe huu ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kuna vitu ndani vimekuwa ni vya moto ama ni vitu ambavyo vina maana kubwa katika mahusiano, lakini katika vile vile katika ndoa hizi za Tanzania. Roma Mkatoliki ameandika hivi: ndoa na mahusiano vimekuwa ni vitu vigumu mno siku hizi, hasa kwa sisi vijana. Ukiona kapo ama wanandoa wanaadhimisha anniversary ya miaka 5 na kuendelea, aisee, wapongeze sana na ikibidi jifunze kwao. Kwanza 5 pia ni mingi, 3 tu inatosha. Wana huyo ni Roma Mkatoliki ama Roma Mzimbabwe ameandika kwamba ukiona ndoa ama mahusiano ya vijana yanafikisha miaka 5 basi wapongeze kwelikweli, ama ikifikisha miaka 3 basi wapongeze zaidi, kwa sababu hilo ni jambo ambalo limekuwa likiwafanya vijana wengi wamekuwa wakiingia katika mahusiano, lakini baada ya muda mchache mambo yanakuwa ni mengi kwelikweli na baada ya kuachana na vitu kama hivi vinatokea katika mahusiano yao ama katika ndoa zao. Sasa bwana, ni kwamba huyu jamaa ambaye amefariki wiki hii moja nyuma, anazikwa hivi leo. Lakini pia vile nitakuletea update nyingine ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba tupo katika mazingira husika ya makaburini yani pindi tu alipofanya mazishi basi na sisi tutakuwepo hapo, ili mradi tu usipitwe na chochote ambacho kinamhusu jamaa ama huyu katibu wa kanisa hilo la Feel Free Church. Hiyo ni swala kubwa ambalo limetokea siku hizi za karibuni, lakini wasanii wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili hapa. Lakini tunafahamu kwamba mtu mzima Masanja Mkandamizaji na yeye alisema kwamba hili nalo litapita, hivyo basi nashukuru Mungu kwa chochote ambacho kimetokea siku hizi za karibuni. Lakini pia vile vile anasema hawezi kumwacha mke wake kamwe. Yani hilo ni swala ambalo mtu mzima Masanja Mkandamizaji amelishikilia, hawezi kumwacha mke wake, yani Msukuma Monica hawezi kumwacha kamwe, sababu anajua tu haya ni mapito ya duniani na haya yatapita yote. Hivyo basi huu ujumbe ambao ameandika katibu wake kwamba amejiua kutokana na kwamba Monica amekuwa akimpa mapenzi na amekuwa akimpenda kweli kweli jamaa huyo hapa ama katibu huyo hapa kuliko Masanja mwenyewe. Amesema kwamba yeye Masanja aoni kama kuna swala la muhimu kuhusu hilo swala ambalo limepelekea mpaka ujamaa kufariki. Lakini tunafahamu kwamba juzi katika kipindi kile cha Live Sun cha Wasafi, mtu mzima Masanja Mkandamizaji alitakiwa awepo katika kipindi hicho, lakini hakuwepo, na sababu kubwa ni kuona aibu ama ni kuona kama ni jambo la kutokufanya vizuri pindi tu akifika katika kipindi hicho na kuweza kuongea chochote kitu kuhusu swala hili hapa. Hivyo basi ameamua kukaa kimya yeye mwenyewe, lakini vile vile amekuwa akiandika ujumbe mbalimbali katika peji tofauti tofauti za Instagram na peji tofauti tofauti za mitandao ile pale ya Facebook. Lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa ama huyu katibu wa kanisa hilo la Masanja, nazungumzia kanisa hili hapa la Feel Free Church, ameweza kujitoa uhai na kisa ni mke wa Masanja. Yani kisa ni Monica ama huyu mwanadada ambaye nimemzungushia kiduara hapo cha rangi ya pinki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mapenzi na pesa ni vitu ambavyo vimekuwa ni vya moto kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kwamba serikali inabidi iingilie kati swala hili lichunguzwe kwa kina, kwa sababu sio rahisi mtu kujitoa uhai kwa sababu ya kitu cha mwanamke ama kwa sababu ya mwanamke. Hivyo basi watu wa serikali iingilie kati na wafanye uchunguzi wa kina kuhusu hichi kifo cha huyu katibu wa kanisa hilo la Masanja. Nazungumzia kanisa hili hapa la Feel Free Church. Serikali iingilie kati ifanye uchunguzi kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa likitokea katika wiki moja nyuma na ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba pesa na penzi, pesa na penzi ni vitu agali duniani. Yaani hivi ukifanya masiara na mtu basi moja kwa moja atakutoa uhai. Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.